Kitabu cha Joshua sura ya 4 mstari kuanzia wa 15. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Joshua akamwambia, haya, uamuru makuhani hao waliochukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mle katika Yordani. Ilipokuwa hapo wao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordani na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordani yaliporudi mahali pake na kujaa na kupita mipaka yote kama ilivyokuwa hapo kwanza. Maisha unayopitia, we sio mtu wa kwanza kupitia hayo.
Yes.
Watu wa Mungu walifika mahali hawana jinsi, maji yamejaa, kingo zimefurika, hawana namna. Mungu akamwambia Musa, mbona unalia? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema makuhani waliponyanyua nyayo zao na kukanyaga kwenye maji ya Yordani, maji yaligawanyika.
Ndio.
Ninagawanya magonjwa hayo kwa jina la Yesu.
Yote.
Ninagawanya hayo madeni kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Maadamu nyayo zako umechukua hatua, umeingia mahali hapa, chochote ambacho kinakuliza ninakigawanya kwa jina la Yesu.
Ndio. Hapa. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ninakigawanya kwa jina la Yesu.
Kinatawanyika.
Ninakitawanya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka ikuachie.
Kinagawanyika.
Toka ikuachie.
Kinagawanyika.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Yes.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 15 Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu anatoa mwaliko, wote mnaoteseka, wote mnaohangaika, anasema ukaniite siku ya mateso, siku ya kilio, sio siku ya sherehe, sio siku ya kuolewa, sio siku ya send off, sio siku ya party, siku ya mateso.
Ndio mama. Ndio. Ndio. Yes.
Ni wakati ambapo mambo yote hayaendi, moyo umeinama, moyo unahangaika, hujui umwambie nani, hujui uongee na nani.
Ndio.
Bwana anasema ukaniite.
Amina.
Wakati kama huu anasema niite wakati wa mateso,
Ndio.
nitakuokoa mimi Mungu, halafu wewe utanitukuza.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.